Watu wawili wamenusurika kifo baada ya gari aina ya Rav 4 waliokuwa wakisafiria kutokea mkoani Tanga kwenda mkoani Kilimanjaro kufeli breki na kuligonga kwa nyuma basi la abiria la kampuni ya Tilisho kwenye eneo la Kasiga mkoani Tanga. Dereva gari hilo amesema lilianza kumsumbua kabla ya safari, lakini alipofika eneo la Kasiga breki zilianza kumsumbua na ghafla zilikataa kushika, ndicho kilichopelekea kuligonga basi hilo kwa nyuma. Katika ajali hiyo hakuna mtu yeyote aliyefariki dunia, bali abiria aliyekuwa amekaa upande wa kushoto alijeruhiwa. Hivyo gari hiyo ya aina ya Rav 4 imeharibika baada ya kuacha njia na kutumbukia kwenye mtaro pembeni ya barabara baada ya kuligonga basi hilo. Tukio hilo lilisababisha safari ya basi hilo lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Arusha kusimamishwa kwa takriban zaidi ya dakika 30 mpaka madereva hao walipozungumza na kuelewana namna ya kulipana.
Akanifanya mimi kunipa break. Yani maana nimeenda kumgonga. Ile kunigonga kuicontrol na mtu.
Yuko wapi?
Yupo pale amekaa. Unajua hii, najua magari ya zamani haya kidogo ufundi unajua. Kwa hiyo nikanyaga accelerator nikaona inang'ania. Mara kwanza nikang'ania, nimechezesha chezesha ikakaa sawa. Nikaenda kula, nimeangalia kaona ipo fresh. Nimetoka sasa ndio imekuja kuniwashia mchecheto katikati hapa. Unajua? Yaani umeona hapa kati nimeigonga tirisho ndio imekuja kunipa break mimi, yani na nini control mpaka mimi.
Kutokea mkoani Tanga, mimi ni Godfrey Thomas Ng'omba.